Carrymastory TV leo inaye dada wa taifa Maye Kidoto, mchambaji maarufu kwenye Instagram. Vipi, shwari?
Shwari, hiyo mchambaji unanipa wewe au ndo umesikia na wengine wananiita mchambaji?
Na sio nakuita mchambaji.
Kwa hiyo umesikia.
Sinaona Instagram.
Umeona? Nani umemuona kaniandika kwamba huyu mchambaji wa Instagram?
Sasa tukuite nani sasa?
Mimi mwelimishaji, naelimisha, sichambi. Kwa sababu naongea kitu ambacho ni cha ukweli. Siwezi nikaongea kitu ambacho hakijatokea. Naongea kitu ambacho kipo. Kwa hiyo sichambi ila naelimisha.
Kwa hiyo tofauti ya mchambaji na mwelimishaji ikoje?
Mchambaji anaweza akawa anachamba tu, anaongea ajue anachokiongea. Lakini mimi ninaongea kile kitu ambacho nakijua na tena natoa funzo. Na wakanya kabisa, bwana usifanye hivi, sio vizuri. Hapo nimechamba shoga yangu au ndugu yangu au kaka yangu au nimeelimisha? Unacheka?
Sawa. Yaani mara mwisho wakati naangalia angalia sana Insta kwa asilimia kubwa nilikuwa nakuona una deal sana na wasanii. Sio ndio msemo wako ulikuwa unawaelimisha. Kwa nini uliacha?
Sijaacha kuelimisha. Ila tu bado hawajanikera. Siku hizi kidogo naona masomo ambayo nilikuwa natoa yamewaelimisha na yamewabadilisha kiasi chake. Kama juzi kati hapa niliongea kuhusu Diamond akai na wanawake, niliongea sikukaa kimya baada ya kuona kaachana na Tanasha. Na mimi nilisema kabisa hapo nyuma hapo kabla hata Tanasha hajazaa, nikasema huyu hii mimba hii atajifungua, akishajifungua tu ataachwa. Tanasha akaniblock.
Block eh?
Ehe, akaniblock, lakini si ndio imekuwa? Sicheki nafurahia, nacheka nasikitika. Kwa sababu kile nilichoongea ndio kimekuwa.
Unahisi Diamond hapo nani ambaye pia anaweza aka maintain naye akawa naye kwa muda mrefu kwenye mahusiano?
Labda mzae mwenyewe. Yaani azae mtoto wa kike alafu ndo.
Kwa hiyo utakuwa utaratibu Diamond.
Yaani huo ndo utaratibu wake nadhani. Ndo kajiwekea na hawezi kubadilika. Yaani yule tuseme na ni kama mfano wa ngozi. Ngozi hata ujichubue mpaka iwe nyeupe, ukiacha tu unarudi pale pale. Unakuwa mweusi ti. Ndio hivyo.
Sawa. Mara mwisho pia nimekuona umepost kuhusiana na Alikiba ukisema kwamba unatamani Alikiba muoe Hamisa Mobetto na ukasema kwamba uko tayari pia kutoa mchango vikao utakavyovikianza, au sio? Kwa nini unataka Ali amuoe Hamisa?
Du. Aise.
Niliona post yako tena juzi kati tu baada ya kutoka dodo lile.
Ile niliposti kutokana na vile ile tungo ya ile nyimbo, yale maneno yaliyokuwa mule katika wimbo. Kwa hiyo mimi nikawa kama nimeweka tu vinogesho, lakini kwa mimi pia nilipenda iwe hivyo kwa sababu kwanza wamerandana, alafu pili wote wana heshima, sawa? Hata kama Hamisa hajawahi kuwa na skendo mbaya. Hajawahi. Na kama skendo ni hizi za kuchukua mabwana za watu nini. Tukiangalia Alikiba yeye ni Muislamu, alafu Hamisa pia ni Muislamu. Kwa hiyo na Alikiba anaweza akaongeza ndoa ya pili, wameendana, wamependezana, kwa nini siwe? Kama wanafanya huko.
Kwa hiyo unaweza kuniambia Ali haendani na Diva the Boss?
Diva ndo mdudu gani? Ha?
Ina maana Diva umjui wewe?
Diva ni mtu mdudu au ni nini?
Mtangazaji.
Wa wapi?
Ina maana Diva umjui wewe?
Ngoja nituone. Diva. Diva nope. Simfahamu.
Wala hawaendani sasa.
Na nani?
Na Ali.
Nani huyo?
Diva na Ali.
Ndo nakuuliza huyo Diva ni mtu au mdudu?
Binadamu. Binadamu.
Hapana, simfahamu. Kwa hiyo siwezi kusema wanarandana au hawarandani kwa sababu simfahamu Diva.
Sawa. Mara mwisho pia mimi nilikuwa na unatoa ushauri kuhusiana na wanawake wenzio wakimpata mwanaume wasiombe pesa, waombe ushauri. Hivi kuna mwanamke kweli wa sasa hivi anaweza kuomba ushauri tu?
Wapo wenye akili zao. Unajua kuna wale wanawake wanakuwa na malengo na maisha. Anakuwa na mwanaume ambaye ana malengo naye ya kimaisha, lakini wapo wanawake kwa sababu tu ya kuchuma pesa za mwanaume. Huyo hawezi akaomba ushauri, ataomba pesa. Lakini kwa mwanamke ambaye anajitambua, anatafuta kwa nguvu zake. Siku hizi wanawake tumeamka sana, tunafanya kazi, tunafanya biashara, tunajitafutia pesa zetu. Kwa hiyo unaweza ukawa na mwanaume hana kipato chochote, lakini ukamuomba tu ushauri, baby nataka nifanye kitu fulani, nishauri naanzia wapi, nafanya nini? Inakuwa hivyo. Lakini kwa mwanamke mpumbavu ataomba pesa.
Wewe kwa hiyo uje kuomba pesa hata mara moja?
Kwa mwanaume sijawahi kuomba pesa kiukweli. Yaani jamani nasema live, sijawahi kuomba pesa. Yaani hakuna mwanaume ambaye nishawahi kumuomba pesa katika maisha yangu. Labda wao ndo wananiomba.
Akitokea sasa hivi hapa kwamba akasema ulishe kumuomba pesa.
Akaniomba pesa au Embu atoke nimuone. Hey, nimeacha kuchamba ila nitamchamba kuanzia unyayo mpaka utosi wake. Nani nishawahi kumuomba hela mimi? Sijawahi.
Kwa hiyo hapo unaweza kuniambia wewe una danga.
Sina danga. Mimi nina mchumba, sina danga.
Sina danga.
Kwa hiyo mchumba wetu na yeye anamtegemea nani kati ya wewe unamtegemea yeye au unamtegemea yeye?
Hatutegemeani, kila mtu ana mambo yake, kila mtu ana biashara zake.
Sasa wewe unasema unataka mwanaume ambaye awe house boy.
Hivi wewe ulielewa vizuri ile topic? Tulikuwa tunaongea kuhusu yani vipi unakuwa na mwanaume alafu anakutegemea kwa kila kitu. Wewe unaenda kazini, unamkuta tu nyumbani amekaa. Mimi nikasema akiwa hivyo nitamfanya house boy. Yaani mimi nikahangaike, nikazurura huko na kazi ni alafu nimletee yeye yale tu, yeye nani? Yeye nani? Mbona atakuwa house boy? Atanisugua hadi ukucha.
Atakusugua hadi nini?
Hadi ukucha atanisugua.
Sasa si mateso wewe Mea.
Mateso gani? Mimi ninapopata mateso ya kwenda kuhangaika na kazi, afu sasa unakuta wanaume wengine hawana hata aibu. Mwanamke wake anadanga ili yeye ale. Na anajua kabisa mwanamke wangu anadanga. Likifika pale nachekelea leo umeleta maini. Yaani mimi wanaume wa hivyo.
Sawa, mwanamke kuchora tattoo mkononi ama mwanamke kuchora tattoo kiunoni ana maana gani?
Ana maana kapenda, kuna maana gani sasa? Si amependa tu kuchora tattoo, maana yake ipi?
Sasa tattoo yako ina maana gani?
Hii ina maana mashallah, yani kitu kizuri, kitu bora, kitu kilichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Kilichobarikiwa.
Na tattoo sehemu gani nyingine zaidi hapo mkononi?
Ni hapa tu, hapa tu. Hapa tu, hebu ichukue vizuri tu. Hapa tu.
Ulisha kuchora tattoo, unatamani kuchora tattoo kiunoni?
Ili iwe nini? Sijawahi kufikiria. Sijawahi kufikiria. Sijawahi kufikiria.
Na mwanamke ambaye pia amechora tattoo kiunoni unamchukuliaje kama mwanamke mwingine?
Malaya, malaya. Namchukulia malaya. Utachoraje tattoo kiunoni ili nini sasa? Kwa sababu ukiangalia wanawake wengi wanaochora hivyo ni kwamba avae nguo nyuma ibaki wazi ili tattoo yake ionekane, si ndivyo? Unafanya biashara, unajiuza dada au unafanya nini? Magazeti au unatangaza au biashara?
Hivi Mea, wewe mchumba wako ulimpata wapi? Kwenye mitandao ya kijamii sasa?
Oh my God, jamani. Yaani wapi huko Insta, Facebook au wapi?
Sijui nyewe mlikutana wapi?
Tulikutana kanisani.
Kwa hiyo mwanaume ama mwanamke kumpata mchumba wake kwenye mitandao ya kijamii sio kweli.
Ni kweli anaweza akapata, anaweza kupata, lakini ni mara chache sana. Mara chache sana kubahatisha mtu umepata mpenzi wa mtandaoni akawa ukweli. Wengi waga ni wa kuonja onja tu, anajaribu akiona mwingine anakutamani tu, natamani siku moja.
Ma photoshoot yale.
Manini?
Ma photoshoot nini mtu anampenda.
Wewe mimi sinaga hivyo, ushapita kwenye Insta yangu uone kama kuna picha huko ya kujiedit edit.
Na sio nimeona umejiedit sana ile
Wapi wapi? Picha gani? Wapi?
picha kibao umejiedit. Acha mambo yako umejiedit nyingi sana.
Ipi? Mimi nilivyo hivi hivi unavyoniona. Kwanza leo umenikuta tu na makeup kwa sababu nimetoka kazini kule Dadas. Lakini la sivyo usingenikuta na makeup. Mimi picha zangu huwa si edit. Angalia vizuri, hata video zangu si edit.
Na umewahi kusema pia unaweza ukawa kwenye mahusiano na usijue mahusiano ni nini. Mahusiano yana nini?
Unaweza ukawa kwenye mahusiano na usijue hayo mahusiano yanahusiana na nini ndugu yangu. Sasa
Vipi sasa Mea, hebu tufafanulie bwana.
tukitoka katika pesa, mahusiano, unaposema mahusiano, mahusiano ni mawasiliano. Pasipokuwa na mawasiliano hamna mahusiano. Kimfano sasa wewe una girlfriend, si ndivyo? Asubuhi umemcheki, hey mami, uko poa? Poa. Umekunywa chai? Yep. Yaani yeye short short nyingi, usipomtafuta hakutafuti. Ukikaa kimya wiki naye anakaa kimya wiki. Ukija kumtafuta, oh nilikuwa sina vocha labda. Nitumie, unamtumia, hakutafuti. Sasa hayo mahusiano wewe utajua yanahusiana na nini? Si atakuwa kama anakuchanganya hivi.
Sasa mkikaa wiki si mnawasiliana, stari mawasiliano.
Sio mawasiliano ya kubahatisha. Yaani watu wanaopendana kweli, mawasiliano huwa hayapo ya kubahatisha. Kwa sababu kimfano mimi na wewe ni wapenzi, huo mfano sio kweli. Mimi na wewe ni wapenzi, si ndivyo? Umeenda labda tuseme Mwanza kule, tusipowasiliana huku, mimi jua tu nitadanga kiukweli, nitakusaliti. Kwa sababu mimi sijui huko huko na nani, sipati mawasiliano hata video call. Sogeza kidogo huko. Si, hata video call sipati. Nitajua mimi huko una enjoy na nani? Ndio nitakapochepuka, kwa sababu uduni wa mawasiliano. Ndio hapo unakaa unajiuliza sasa haya mapenzi yanahusiana na nini? Huko kwenye mahusiano yanahusiana na nini? Mwanaume kutwa kukuomba vocha utafikiri sasa ndo kawekeza kwako. Mwanaume anakuomba ruku. Ani naomba uninunulie luku na kutumia, unamzoesha, unamtumia. Sasa hivi hayo mahusiano kweli ya kuombana ombana? Mwanaume unaomba kama hujui sehemu ya kuombea msikitini na makanisani kwa anatoa msaada, ukaenda kuomba inahusu.
Hivi ulishakuwa na rafiki yako mnafiki?
Rafiki mnafiki nilishawahi kuwa naye.
Kawaje mtu simulie.
Ikawaje? Si basi tu nikaolea unafiki wake. Ila nikamchana live, wewe shogangu mnafiki. Tukaendelea na maisha mengine. Tabia ya mtu haibadiliki. Unaweza ukampata rafiki mnafiki ukaachana naye ukaenda kumpata rafiki mchawi anakuangia, anachukua nguo zako za ndani anapeleka kwa waganga. Haya, bora yupi? Si bora mnafiki?
Na wewe ulishakuwa labda kwenda kwa mganga?
Nilishawahi kwenda jamani, yani mimi kwa mganga kiukweli nishakwenda. Kabla sijaokoka. Nilipelekwa na mganga makaburini saa 7 usiku, sijui saa 8. Yani natolewa nguo zote, baki nguo ya ndani na nguo ya juu ile sidilia. Jamani, Mungu anisamehe.
Ilikuwaje siku hiyo?
Kwanza ni siku ambayo niliogopa sana. Kiukweli, yani sisemi uongo, ni ukweli kabisa ili nitokea. Nilienda kwa mganga nikapelekwa makaburini. Enzi hizo hata sijulikani Maye Kidoti dada wa taifa. Na utafuta tena udada jamani, hizi njaa.
Ukaenda kuwanga mtoto wa watu.
Nikaenda kuanga, tena kuanga kweli, maana sio mchezo. Unaenda wenzako wamelala pale wamepumzika, wewe unaenda kufanya majanga yako, unaenda kupeleka mambo meusi. Ni hatari. Hajaisha maswali ndugu yangu.
Ulitaka kutoka nduki au?
Nilitetemeka, lakini kwa sababu nilikuwa nahisi labda nikitoka hapa nitakuja kuwa star mkubwa, nitajulikana, unajua ile nitakuwa na mapesa nini. Kwa hiyo sikujali sana kwa sababu tayari nilikuwa na matumaini.
Ulishawahi una mashoga zako pia na wenyewe wadangaji wadangaji kidogo, si ati?
Sinaga shoga mdangaji.
Ila uliwahi kuwa nao?
Zamani niliwahi kuwa nao, lakini sio ushoga wa vile wajujumi. Mtu ukishakuwa mdangaji sio rafiki yangu. Unadanga mwanamke. Wanawake siku hizi hawadangi, wanatafuta pesa kwa nguvu zao, kwa jasho lao. Labda sasa hivi namdangia Yesu.
Waliwahi kushawisha lakini pia ukadange dange hivi kidogo.
Sasa mtu anakushawishi vipi ukadange? Ukidanga umetaka mwenyewe, kuna mtu anaenda kukushawishi ukadange? Kwani ukienda huko anakushika mguu ya huku na huku. Si wewe mwenyewe tu utakuwa umependa.
Hivi ile kuacha kupost post kwenye mitandao ya kijamii wasanii, ulipigwa masia, ulipigwa biti pia?
Na nani?
Sijui mimi nilisikia mjini.
Tanzania hii nani wa kunipiga biti wakati naelimisha? Sijaamua, tuna hii nimeokoka
Si dada Mange?
Mange nani?
Mange Kimambi.
Huyo naye aliniogopa. Sasa kwa nini aliniblock? Angekuwa hajaniogopa sasa angeniacha tu. Afu tukarushiana madongo tuone nani anamuelimisha mwenzie na nani anachamba. Maana mimi naonaga yule anachamba aelimishi. Halafu hawezi akawa dada wa taifa yule, kwa sababu wewe dada gani wa taifa unachochea ugomvi baina ya wananchi na viongozi wao? Wewe unaweza kuwa dada wa taifa au dada wa chooni wa mende na nzi.
Dada wa taifa, najua unafuatilia sana mziki na nimekuona unakaa timu timu kidogo. Sio ndo timu gani sasa hivi? Nasikia uko timu WCB.
Nifikiri timu ya Yanga sijui na Simba. Mimi niseme tu kwamba sina timu. Katika muziki sina timu. Ila Alikiba najikuta namfagilia kwa sababu ya tungo zake. Simchukii Mondi ila sipendi tungo zake. Sipendi, yani wewe Diamond, sipendi wewe mwanaume tungo zako. Wewe ni topeni, mferejini, nyuma ya geti, yani hizo ndo tungo zako. Sio kwamba sikupendi wewe, sipendi tungo zako.
Kwa hiyo nyimbo za taifa uzipendwe?
Za taifa. Kwa hiyo nyimbo za Diamond za taifa.
Nyimbo za taifa.
Taifa hilo lipi, la Israeli au?
Kwa hiyo hata moja ya Diamond, hata moja hujawahi kuipenda hata moja.
Yani labda ile Ambagala ile. Ile tu.
Je.
Jeje. Na yenyewe si ina topeni na mferejini. Yani Diamond hajawahi kutunga nyimbo asipataje kule nyuma ya geti. Hajawahi. Yani tungo zake sizipendi. Sio kwamba yeye simpendi. Watu wanasemaga oh, mpendi Diamond, sijui unamchukia, sijui nini, mpaka mama yake akaniblock, SS maana yake akaniblock. Yani Mungu wangu. Sio kwamba simpendi Diamond, sipendi tungo zake.
Kwa hiyo hata ile aliyofanya na Tanasha ile na penyewe hukuipenda na yenyewe.
Alafu huwezi amini sijawahi kuisikiliza. Yaani sijawahi hata siku moja.
Kati ya timu hizi ambazo zote sasa hivi tuna timu tatu unajua eh? Tuna timu Harmonize, Konde Gang, tuna timu WCB, tuna timu ya Alikiba. Unahisi pia timu gani ambayo itaenda sana mjini sasa hivi?
Timu yoyote inaweza ikaenda sana mjini kutokana na kazi ambazo watakuwa wanafanya. Mtu yoyote yule, iwe Harmonize, iwe Alikiba, iwe Diamond, atasikika sana kutokana na kazi anazofanya. Lakini cha kumshauri Alikiba ni hiki waga nasema sana. Bwana anakaa, yani akitoa wimbo mmoja miaka 5. Hata Alikiba, hata wale mashabiki zake wanakuwa wanamsahau sasa.
Alikiba huyo.
Ajitahidi tu kuwa anatoa nyimbo nyingi nyingi hata.
Kwa hiyo ndio imepelekea pia hata wasanii wake wamkimbia wawili sasa.
Sasa wewe fikiria, mtu amekuja kwako anataka atoke.
Wewe umeshatoka, yeye anataka umtoe. Alafu sasa unamweka mwaka mzima, unamweka miezi 6 bila kutoa wimbo wote. Unategemea nini? Kaja kwako kukuangalia faidi sura yako au ndevu zako au pamba zako unazovaa. Sikaja kutafuta maisha. Lazima aondoke.
Sawa. Lakini pia tunaona kuna baadhi ya wasanii ambao wametambulishwa juzi kati hapa. Tumeona tuna Zuchu pia tuna Ibra hapa katikati. Jicho lako la tatu umelitazama vipi wewe kama moja kati ya watu ambao pia ni dada yetu wa taifa?
No comment.
Kwa hiyo Zuchu hujamuelewa kabisa.
Zuchu kawaida sana. Kawaida.
Umesikiza EP yake?
Nimesikiliza kidogo ile sijui tulikutana, sijui tukafanyaje. Nisiwe muongo. Hata sija.
Ibra je?
Ndo nani?
Ibra msanii wa Harmonize.
Simjui.
Amber Lulu, Amba Mili Mili, unamwangaliaje kwenye career yake? Je, ni kioo cha jamii? By the way, pia tunafahamu pia msanii ni kioo cha jamii. Amber Lulu vipi?
Amber Lulu? Amber Lulu sidhani kama anaweza akawa msanii kioo cha jamii. Amber Lulu sio kioo cha jamii. Ila kama ni kioo cha chooni hapo sawa. Kwanza hajiheshimu. Aangalie mfano wenzake, yani anafanya vitu vyake pasipokuwa na malengo. Anafanya labda kuwafurahisha watu wa mitandaoni. Hafanyi kwa malengo. Mwenzake Gigi sasa hivi kimaisha kampita mbali tu. Yeye anataka kutengeneza mabifu ya kishenzi, kujiweka kijinga kijinga. Mara kuna video moja alishawahi kufanya Amber Lulu akicheza na mkaka fulani, anacheza mchezo ambao kiukweli sio mzuri. Yani toka hapo ndo nikajua li Amber Lulu kumbe sio kioo cha jamii, ni kioo cha chooni. Kwanza hata silifagili, naomba usiniulize tena kuhusu Amber Lulu.
Kwa hiyo nyimbo zake hata hujawahi kuzisikiza?
Niliwahi kuzisikiliza zamani, lakini hapa kati alivyojichendua chendua, mara kuposti clip anacheza na mwanaume anafanya vitu tofauti, toka hapo simpendi.
Kwani Gigi hajawahi kucheza na kuposti kama posti kama hizo?
Aliwahi, lakini ujue Gigi ni mdada ambaye anafanya vitu vyake kwa marengo, na hapo nyuma. Siku hizi ukiangalia unaona Gigi kaelimika, anafanya mambo yake, eh? Kashakuwa barozi wa kitu fulani hiki na hiki na hiki, mwisho wa siku atafika huku, huyu atabaki huku, umeniroga, umenifanya nini? Maisha mwenzake yanaendelea.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.